Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Yanga imebakiza saa 48 kabla ya kujua hatima yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya Botswana, lakini ghafla tu shirikisho la soka Afrika CAF likashusha nyundo moja kwa wenyeji na kuwapa kicheko vijana wa Jangwani. Walichokifanya CAF ni kama kutibua mipango mizima ya wenyeji Township Rollers katika mchezo huo wa Jumamosi utakaopigwa kwenye jiji la Gaborone baada ya kubadili uwanja wa mchezo, kitendo kilichowatibua mabosi wa wenyeji hao. Akizungumza kutoka Gaborone, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo amesema wakiwa katika kikao cha maandalizi ya mchezo huo, CAF walituma taarifa ya kubadili uwanja wa mchezo. Uwanja ambao Yanga walikuwa wanatakiwa kuutumia ni ule wa kipimo kidogo sawa na ule wa Azam Complex ambao CAF uliukataa kwa kutokidhi viwango. Bwana, taarifa hiyo ilionyesha kuwachanganya Township Rollers na maafisa wa shirikisho la soka la Botswana, wakionyesha kubadili haraka ajenda za kikao na kuanza kuwasiliana na CAF ambao walishafanya maamuzi yao. Bwana, bosi amesema habari hiyo ni njema kwao, ambapo sasa mchezo huo utachezwa katika uwanja mkuu wa nchini humo ambao hauna tofauti kubwa na ule wa Taifa pale Temeke. Yanga inahitaji ushindi au sare yoyote ya kuanzia mabao mawili kusonga mbele baada ya kutoa sare nyumbani ya bao 1-1. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.